Somo langu lina kichwa kinasema Mungu ana mpango. Mungu ana mpango, na mpango wake ndio huu tutauona katika somo la leo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuyaelewa maandiko matakatifu. Mungu wa mbinguni, kwa mara nyingine tena nitumie kwa kadiri upendavyo, sawasawa na mapenzi yako, ili watu wako walielewe neno lako, katika jina la Yesu, amina. Msomaji wetu tujikumbushie, ametusomea katika sura ya Zakaria, kitabu cha Zakaria, nabii Zakaria, katika Zakaria sura ya 8 aya ya 7.
Sura ya 8 aya ya 7. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi.
Naam. Mungu anasema anao mpango wa kuwaokoa watu kutoka nchi ya, unajua imetajwa neno nchi, nchi ya, sio nchi za, ni nchi ya magharibi na nchi ya.
Mashariki.
Kwa hiyo ni nchi ngapi hizo?
Mbili.
Moja iko mashariki, nyingine iko magharibi. Jamani, tuko pamoja? Ndio mpango wa Mungu. Sasa hoja ya msingi, lazima tuzijue hizi nchi mbili. Moja ni ya mashariki, nyingine ni ya magharibi. Hizi nchi mbili ni tuanze kuzidadavua, sababu ni semina hii. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 8, Yesu ana ujumbe. Mathayo sura ya 8 aya ya 11.
Mathayo sura ya 8 aya ya 11.
Naam.
Neno la maandiko matakatifu linasema, nami nawaambieni ya kwamba
Yesu anasema ninawaambieni,
wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Ila kwa mujibu wa Zakaria, mashariki na magharibi, hii ni nchi ya mashariki na nyingine ni nchi ya magharibi. Endelea.
nao wataketi pamoja na Ibrahimu.
Nao wataketi pamoja na Ibrahimu. Of course inaendelea, lakini mkazo ni kwamba watakapokuja kutoka mashariki na magharibi waketi pamoja na Ibrahimu. Kwa hiyo hizi nchi mbili, mashariki na magharibi, zinahusiana na Ibrahimu. Jamani, tuko pamoja? Hizi nchi, ili tujue, ni nchi zenye uhusiano na Ibrahimu. Sasa ni kwa namna gani Ibrahimu? Kwa nini Ibrahimu? Ndiyo hoja tunayotaka kutazama mchana wa leo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili, hebu tusome mahali hapo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Aya ya pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Aya ya 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye atakulaani
Naye akulanie nitamlani.
laani.
Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anaanza mpango wa kuibariki dunia hii kupitia Ibrahimu. Kupitia Ibrahimu dunia ingebarikiwa. Lakini twende taratibu tuone kwamba baraka hii ya Ibrahimu inayohusu nchi ya mashariki na nchi ya magharibi ingekuja kwa namna gani. Katika kitabu cha Mwanzo sura, sasa hii ni kwa sababu ya muda niseme kisa. Katika Mwanzo sura ya 11 tunamuona Ibrahimu alikuwa anakaa katika nchi inaitwa Uru wa Wakaldayo, hapo mashariki ya kati, na Uru wa Wakaldayo inasadikika kuwa ni nchi hiyo ya Iraki. Lakini kisa kinasema ya kwamba katika nchi hizo, hiyo nchi ya Wakaldayo, hiyo Uru wa Wakaldayo, kulikuwa na makao makuu ambayo yaliitwa Babeli, yaliyojengwa na mfalme Nimrodi baada ya kuwaongoza watu kumwasi Mungu. Na Kitendo hicho kilisababisha eneo lile likachafuka na watu wakamsahau Mungu wakiwa wenye kuabudia masanamu. Mungu akafanya mpango kumtenga Ibrahimu amjalie kuwa taifa kubwa, ili kwamba baadaye aje alete ufahamu wa kumjua Mungu kwa ulimwengu ambao ulikuwa umemwacha. Kwa hiyo Mungu akamhamisha Ibrahimu kutoka eneo hilo chafu. Kwa kweli katika kitabu, katika Qurani iko sura nzima inaitwa Suratul Ibrahim, na humo zimeelezwa habari za Ibrahimu na kuhama kwake kuondoka katika nchi hiyo ambayo ilikuwa imejaa watu wakiabudia masanamu. Mungu anamtoa, anamtenganisha ili amfanye kuwa taifa kubwa. Napotoka katika Uru wa Kaldayo, sura ya 11 inaeleza habari za yeye kuhama na familia yake pamoja na baba yao aliyekuwa Tera. Tera ndiye alikuwa baba yao na Ibrahimu pamoja na mtoto wa ndugu yake aliyekuwa anaitwa Lutu. Wakahama, na walipohama alikuwa na mke mmoja akiitwa Sara. Kwa hiyo kisa kinaendelea, wakahama wakaenda katika hiyo nchi ya ahadi. Na walipofika hapo, sura ya 16 ya Mwanzo utaisoma kwa wakati wao. Huku nyuma kulitokea njaa katika eneo hilo, Ibrahimu akaenda katika nchi ya Misri. Na alipofika katika nchi ya Misri, kwa sababu ya namna ambavyo alimjalia Ibrahimu, alikuwa na mke Sara mzuri, na alipofika pale ikawa anaogopa kwamba huenda Farao angemuua ili amchukue mke wake, akasema huyu ni dada yangu. Na Farao, tunafahamu kisa kile, akataka kumchukua awe mkewe, mke wa Ibrahimu, na ndipo Bwana akamtokea katika ndoto. Baadaye Farao anatoka hapo anamwambia Ibrahimu, vipi, mbona hukuniambia kuwa huyu ni mke wako? Kwa hiyo akamuondoa, ila akampa mali nyingi. Ibrahimu akapewa vitu vingi, kondoo, ng'ombe na vitu vingi na utajiri mwingi wa Misri. Lakini pamoja na hayo akapewa na binti wa kumsaidia Sara, mjakazi aliyekuwa akiitwa Haji. Kwa sababu ya jinsi ambavyo Sara alikuwa mgumba na amefungwa tumbo asizae, ndiyo nasema sura ya 16 Mungu ama familia hii ikafanya mpango Hajiri awe mke wa Ibrahimu, na Ibrahimu akamtwaa akamchukua kuwa mkewe. Baadaye alipopata ujauzito ndipo tunaona Sara anapendekeza mpango wa kumfukuza. Lakini akifukuzwa akiwa jangwani, Mungu akamtokea akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee, ikiwa na maana ya kwamba mpango wa Hajiri kutoka kwa nyumba ya Ibrahimu haukukubalika mbele za Mungu. Mungu hakuwa na mpango kwamba watoke. Mungu angekuwa na mpango huyu mama atoke, basi asingetuma malaika. Kwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu, malaika anatumwa kwa mwanamke. Tena soma mafungu yote ya Biblia toka uumbaji, hutapata aya ikwambie Mungu akamtuma malaika wake mahala fulani. Mara ya kwanza anatuma malaika hapa duniani ni kwa bibi huyu anaitwa Haji. Zamani Mungu tu alikuwa anawasikizisha sauti yake, na ndipo anamwambia rudi, huu mpango wa wewe kutoka sio wenyewe, rudi. Na ndipo anaporudi anajifungua. Baadaye kisa kinasema katika 17 Mungu akamwahidia mtoto kwa mke wake wa kwanza Sara, naye jina lake ni Isaka. Kwa hiyo Ibrahimu akapata watoto wawili, wa kwanza Ishmaeli, wa pili nani? Unajua hii ni semina, sio hubiri. Wa pili nani? Wa kwanza mtoto wa Ibrahimu nani? Wa pili mtoto wa Ibrahimu nani? Sasa twende, Ibrahimu hakuishia watoto hawa. Baadaye hapa kulitokea mambo ya kutoelewana kina mama, akafukuzwa yule mama na mtoto wake, akabaki nyumbani Sara na nani? Na Isaka. Lakini Sara akafa. Alipokufa Ibrahimu akaoa mke mwingine. Soma Mwanzo sura ya 25. Hili sasa tutalisoma. Mwanzo sura ya 25 aya ya kwanza. 25 Mwanzo aya ya kwanza soma.
Hapa ndipo somo letu sasa linaanza. Hapo tulikuwa naweka introduction.
Mwanzo sura ya 25 na ile aya ya kwanza.
Naam.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Akamzalia Zimrani na Yokshani.
Yokshani, soma haraka haya majina hata kama ni magumu gumu, twende.
Akamzalia Zimrani na Yokshani
Jamani, Ibrahimu sasa na watoto wangapi kwanza kabla ya Sara kufa? Wa kwanza, wa pili, soma hapo tena.
wawili, Ishmael, Isaka. Akamzalia Zimran,
Wa tatu, wa nne,
Yokshan
wa nne nani? Endelea kusoma, nikisema nani unasoma.
na Medani
Wa tano nani?
na Midiani
Wa sita nani?
na Ishbaki
Wa saba nani?
na Sua.
Wa nane nani? Hakuna mwingine. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Watu wengi wanajua Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Mlishajua kwamba alikuwa na watoto wanane? Unajua iko ajenda ya kutomfahamu vizuri Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mpango na Ibrahimu. Sasa baada ya hapo, soma Mwanzo sura ya hiyo hiyo stoke aya ya 5. Nini kilitokea? Hili somo ni muhimu sana kwa sababu halifundishwi ya. Mwanzo 25 aya 5.
Neno la Mungu linasema
Ibrahimu amekuwa mzee sasa, amefikia siku zake.
katika aya ya 5 sura ya 25 ya Mwanzo, Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu aliwapa zawadi, naye akaondoka katika mahali alipokaa.
Soma vizuri. Naye akawaondoa.
Akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanaye wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Sehemu.
Akawatoa watoto wengine akawatenga na Isaka, na alipowatoa akawatenga akawapeleka wapi?
Mashariki, mashariki.
Upande gani? Wa mashariki na kando na Isaka. Kwa hiyo wana wengine wa Ibrahimu wa mashariki walikaa upande wa mashariki. Kwa hiyo tokea hapo ukisoma katika Biblia ukakuta Biblia inakwambia kulikuwa na wana wa mashariki. Wana wa mashariki. Hii mic nadhani betri zinapungua. Mnipe mic nyingine. Ukisikia Biblia inakwambia wana wa mashariki, inamaanisha watoto wa Ibrahimu kando ya Sara, watoto wa Ibrahimu kupitia Sara, na kulikuwa na watoto wengine wa Ibrahimu kupitia wake wengine. Kwa hiyo walipelekwa wakakaa pande za mashariki. Sasa hoja msingi leo tunataka kuangalia watoto wa mashariki. Kwa hiyo tumeshaona watoto wa mashariki ni wa Ibrahimu, lakini kupitia wake wengine. Jamani, tuko pamoja? Na hawa yanaitwa ni mataifa mawili, ndio maana nasema nchi ya mashariki na nchi ya magharibi. Maana yake kinyume cha mashariki ni magharibi. Jamani, tuko pamoja? Sasa soma, tunataka tuwafuatilie kwa haraka haraka katika Mwanzo sura ya 25 hawa watoto wa Ibrahimu, kizazi cha Ibrahimu ni akina nani? Soma Mwanzo 25 aya ya 12 anzia hapo.
Hivi
Tumeshaona mtoto mzaliwa wa kwanza ni nani? Jamani, hili ni darasa. Mtoto mzaliwa wa kwanza ni nani? Mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu hautawakumbuka kwa sasa hivi, wameandikwa Mwanzo 25. Maana nikikuuliza utashindwa kuwatamka. Sasa tunamfuatilia Ishmaeli kwanza, ndio ameelezwa sana. Baadaye wana wa mashariki walikuja kutambulika kwa sehemu kubwa kupitia yeye, ndiye aliyebeba mikoba ya wana wa mashariki. Yaani ukisikia baada ya hapo wana wa mashariki, si wengine isipokuwa ni watoto hao, wengine ni kama walipotea potea. Biblia inaendelea kuwafuatilia uzao wa Ishmaeli. Sasa soma Mwanzo 25 Aya 12 haraka haraka.
Nasema hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahim, ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu.
Naam. Naam.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Tiririka nayo haraka haraka. Naam.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi.
Tumeshafahamu mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu ni nani?
Ishmaeli
Sasa tunaanza kumfuatilia Ishmaeli. Mzaliwa naye alipata watoto. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni nani?
ni Nebayothi
Haya, endelea.
na Kedari
Wa pili ni nani?
na Abdeeli
Na kadhalika, tiririka nayo.
na Mibsam na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli, na hayo ni majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, maseidi 12 kwa kufuata jamaa zao.
Maseidi mabwana 12, maana yake kizazi cha Ishmaeli. Sasa hoja ya msingi nilionayo ni kwamba wengi tunajua kizazi cha Ibrahimu kupitia Isaka. Kina Reubeni, kina Lawi, kina nani, watakwambia kupitia Yakobo, baadaye wakachukuliwa utumwani wakaenda Misri. Yaani hawa ndio Wakristo wanahangaika nao, yaani mambo yote yamejaa katika hicho kizazi. Sasa lakini huenda haujawahi kuwasikiliza watoto wa Nabii Ismaili. Sasa katika Mwanzo hiyo wanatajwa watoto wake 12. Kwa hiyo maana kwa Isaka kupitia kwa Ibrahimu kupitia Isaka na hatimaye Yakobo, watoto wangapi? 12. Hao mnawajua. Lakini ngoma ni draw. Kwa Ishmaeli naye alipata watoto wangapi? 12. Ngoma draw. Jamani, tuko pamoja? Na baadaye sasa tuanze, tunawatafuta. Tumeshasema kwamba wana wa mashariki ni watoto wa Ibrahimu kwa wake wengine, lakini baadaye wana wa mashariki jina hilo limebebwa na Ishmaeli. Lakini katika ukoo wa Ishmaeli tumtafute wengine ambao baadaye walikuja kuwa mashuhuri na ambao ndio wakabeba jina la mashariki. Soma, tuanze kuwafuatilia. Mimi nitaongea habari za watoto wa Ishmaeli wawili tu. Wa kwanza Nebayothi na watatu Kedari, ndio walio dominate katika maandiko matakatifu. Sasa tumwangalie nani? Tuangalie hawa watoto. Kiukweli ukisoma aliyekuja kubeba jina la wana wa mashariki kwa sehemu kubwa anaitwa Kedari, na huyu ndio tutamsoma sana katika Biblia, na anaonekana mara kwa mara katika kitabu, ukianza katika kitabu cha Isaya nadhani 42 aya 11,
Katika 42:11, jangwa na miji yake na ipaze sauti,
hiyo hiyo. Jangwa na miji inayokaa jangwani ipaze sauti,
vijiji vinavyokaliwa na Kedari,
Vijiji vina kule jangwani kuna miji na kuna vijiji huko jangwani vinakaliwa na nani? Na Kedari.
na Kedari.
Kwa hiyo huyu Kedari alikuja kukaa wapi? Jamani, hili ni darasa hapo nasema sio eh? Kedari alikaa wapi?
Jangwani.
Jangwani. Tuko pamoja? Alikaa jangwani. Sasa hoja msingi tunataka kuangalia ni kina nani hao waliokuwa wanakaa jangwani. Nenda sasa katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 20 na 49 aya ya 28. Yeremia 49 aya ya 28.
Maandiko yanasema
Kwa hiyo tunaanza kumchunguza Kedari mwana wa Ibrahimu, anakaa jangwani. Sifa ya kwanza hiyo, yeye anakaa jangwani. Endelea.
habari za Kedari na za falme za Hazori ambazo Nebukadreza mfalme wa Babeli alizipiga.
Hizi zinaelezwa habari za Kedari.
Bwana anasema hivi: ondokeni, pandeni hata Kedari, mkawateke nyara wana wa mashariki.
Kumbe Kedari huko Kedari, twendeni pamoja. Kedari ni mtoto wa nani?
Ishmaeli.
Na Ishmaeli ni mtoto wa nani?
Wa Ibrahim.
Sasa tunaanza kwanza kule juu. Ibrahimu alimzaa nani?
Ishmael.
Ishmaeli akamzaa nani? Kedari akakaa wapi? Na kwa mujibu wake wa kukaa jangwani aliitwa wana wa kina nani? Wa mashariki. Biblia imesema hivyo. Kwa hiyo huyu Kedari ndiye amebeba jina la wana wa mashariki. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo sifa ya kwanza, Kedari ni mtoto wa Ishmaeli. Sifa ya pili, anakaa jangwani. Sifa ya tatu, yeye ni mwana wa mashariki. Haya, sifa ya nne, kitabu cha Ezekiel sura ya 27 aya 21. Ezekiel 27 aya 21.
7:21 Ezekiel.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, Arabuni na wakuu wote wa Kedari.
Arabuni na wakuu wa Kedari. Jamani, hata ukiishia hapo, hebu twende, hii ni semina. Ibrahimu akamzaa nani? Jamani, wote tuseme, ukisema unaondoka na. Ibrahimu akamzaa nani? Ishmaeli akamzaa nani?
Kedari.
Kedari akakaa wapi? Kedari ni kabila gani? Ni kabila gani Kedari? Simetaja hapo?
Arabuni.
Ni Mwarabu. Yaani Kedari ni Mwarabu. Kwa sababu ni Arabuni, nataja Arabuni hapo. Tuko pamoja? Kwa hiyo habari ni kwamba Ibrahimu akamzaa Ishmaeli, Ishmaeli akamzaa Kedari, Kedari akaenda kuishi jangwani, na huko jangwani waliitwa wana wa mashariki, na hawa wana wa mashariki Biblia inasema wana wa Kedari ni watu gani? Ni Waarabu. Kwa sababu inasema Arabuni. Jamani, tuko pamoja? Kwa mpaka dakika hii tuna kizazi cha Ibrahimu ambacho kwa mujibu wa Biblia kinaitwa wana wa mashariki, lakini ni Waarabu. Jamani, tuko pamoja? Kwa mwisho wa wakati hapa tunatafuta nini? Tunatafuta haya mataifa, hawa watu ambao siku ya mwisho Yesu anasema watatoka mashariki na magharibi. Yesu anasema katika nyakati hizi za mwisho watakuwepo watu ambao wataingia katika ufalme wake, wanatoka mashariki na magharibi. Lakini Zakaria anatuambia haya ni mataifa mawili. Sitaki kwenda kwa Isaka kwa sababu huko mnapafahamu. Sasa habari njema ni kwamba Mungu amekuwepo akijidhihirisha kwa watu wake. Katika kitabu cha Hesabu, ukianza Hesabu 20 hatutasoma, nikueleze kisa hiki, ni kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanani, walifika hapa katika jangwani, wanapokaribia kuingia katika nchi ya ahadi, kulikuwa na mtawala mmoja anaitwa Balaam. Huyu Balaki. Huyu Balaki akasema hawa watu wanaokuja hapa watakuja na wakija watanipiga kwa sababu tumeona ni wenye nguvu. Tutakachofanya ni kuwalaani na tutawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu walaaniwe. Na hizi dua ni nabii mmoja tu ambaye huwa anazitoa. Nabii huyo alikuwa anaitwa Balaam. Akasema nendeni. Balaam alikuwa ni nabii kwa wana wa mashariki. Jamani, tuko pamoja? Na nikukumbushe pia tu kwamba hata Ayubu ambaye tunamsema sana Ayubu, kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba alikuwa ni mkuu kuliko watu wote wa wana wa mashariki. Mshasikia hicho kisa cha Ayubu? Ayubu ni nabii, ni mtu wa Mungu, lakini hatokani na kizazi cha Isaka. Anatoka kwa wana wa mashariki. Yumo ndani ya Biblia. Lakini pia kulikuwa na nabii mwingine ambaye hatumsemi sana. Nabii huyu alikuwa anaitwa Balaam. Japokuwa mambo fulani labda alikuwa ametetereka, lakini Biblia inamtaja kuwa nabii. Wakamwita kuja kuwalaani wana wa Israeli, kuwaombea dua ili wasifanikiwe. Na ndipo Balaam alipokuja, kila alipotaka kutoa laana anatoa baraka, akitoa laana zinatoka baraka. Mwisho wa wakati Mungu anamvuvia kusema unabii ufuatao katika kitabu cha Hesabu sura 24 aya ya 7. Hesabu sura 24 aya ya 7. Sikilizeni unabii wa Balaam. Balaam ni nabii wa watu wa wapi? Mashariki. Na mashariki tumeona ni wazazi wa kizazi cha Kedari, na of course na wengine walichangamana huko, lakini ni kizazi cha Kedari, na mwisho wa wakati tumeona ni Waarabu. Huyu nabii sikiliza anavyosema. Aliwaambia huko Waarabu, watu wa mashariki, unabii huu hapa.
7:17.
24 Hesabu aya ya
17 anasema, namuona lakini si sasa,
17. Naam. Namuona lakini si sasa. Anawaambia watu wa mashariki huko ambao ni Waarabu na kadhalika, anawaambia namuona lakini si sasa,
namtazama lakini si karibu.
namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo.
Nyota itatokea katika Yakobo, ili kuashiria kuja kwa huyu anayemuona, anamtazama kwamba anakuja, anakuja, lakini kuja kwake si sasa. Kumbuka hapo ni wana wa Israeli wanasafiri kwenda katika nchi ya Kanaani. Anasema huyu namtazama na kumuona, lakini si sasa, ili kuja kwake kutadhihirishwa na kutokea kwa nyota kule mashariki. Mtaona nyota. Na unajua watu hawa, soma kitabu cha Desire of Ages mwanzoni hapo, Ellen White anaeleza habari za hawa watu wa mashariki na sayansi waliokuwa nayo imeendelea sana ya unajimu. Na kwa namna fulani waliutunza unabii huu, wakaendelea kungojea. Tumeambiwa kwamba itatokea nyota na kuja kwake ni kwa mtu mashuhuri, na huyu ni mfalme atakuja kutawala. Na kweli kwa sababu walikuwa ni wasoma nyota, mahala fulani wakaiona ile nyota. Kitabu cha Mathayo sura ya 24, sura ya pili. Mathayo sura ya pili, anza kusoma hapo mwanzoni. Mathayo sura ya pili. Soma chapu Mathayo sura ya pili.
Mathayo sura ya pili kuanzia fungu.
Na anza la kwanza.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
mamajusi wa wapi?
Wa mashariki.
Mashariki. Haya, ngoja kwanza tuanze hili darasa. Hili ni darasa jamani, hili ni darasa. Ibrahimu akamzaa nani? Ishmaeli akamzaa nani? Kedari akakaa wapi? Jangwani. Hao walikuwa wanaitwa watu gani?
Waarabu.
Na waliitwa watu wa wapi?
Mashariki.
Na sasa tunaona mamajusi wanaiona nyota, watu wa wapi?
Mashariki.
Wameiona nyota, nyota ya kuzaliwa kwa Masihi. Na unajua Biblia inaendelea kufika hapo. Walipoingia Yerusalemu walisemaje? Soma hapo. Soma hapo hiyo.
Walisema katika aya ya pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Sikiliza, wanasema hiyo nyota ilikuja kumtangaza mfalme, nao wanauliza yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme? Au ni watu gani? Watu wa mashariki, Waarabu.
Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki.
Kwa maana tumeiona nyota yake huko mashariki, huko waliiona na wakaifuata ikawaongoza, na wanafika hodi, wanasema hodi, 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 jamani, tuonyesheni, tuonyesheni alipozaliwa huyu mfalme wa Wayahudi yuko wapi? Tumekuja tumsujudu, ni mfalme huyu, tunakuja huyu mfalme. Wameleta mazawadi, wameleta dhahabu, uvumba, manemane na kadhalika, wameleta. Sasa unapouliza hodi hodi, ukisoma hii, hatuna muda wa kuisoma, utasoma kwa wakati wake. Wale wenyewe alipozaliwa kwao, mfalme atazaliwa, anakuja, ila wanao unabii kwamba atazaliwa mfalme, wanajua atazaliwa. Sasa wanawaambia, wakaenda wengine ni makuhani, walimu wa dini walikuwepo hapo, wanaulizauliza. Baadaye walimu wa dini wakasema, tumekumbuka unabii ulisema katika Mika, nawe Bethlehemu Efrata, Mika 2, Mika 5 aya 2, nawe Bethlehemu Efrata, hu mdogo katika majumba ya Yuda, kwa maana kutoka kwako atatokea yule atakayekuwa mtawala katika Israeli. Haya, nendeni Bethlehemu labda. Walipotoka tu hivyo wanaongozwa na nani? Na nyota tena inaongoza mpaka ikatua pale alipozaliwa, na walipofika wakamwona mtoto amevikwa nguo za kitoto, wakampatia mazawadi na wakamsujudia. Israeli, Israeli yenye unabii rukuki, yenye kutambua mambo rukuki, hata hawajui kama kuna mfalme amezaliwa. Hivi jamani, unaweza kufikiria hilo? Wanaojua kwamba mfalme amezaliwa ni watu gani? Wale wa mashariki. Wanaojua kwamba Wale ambao Mungu aliwatarajia, wale ambao Mungu aliwakusudia, wamelala giza. Ni mamajusi wa mashariki ndio wanakuja kuwakutusha, jamani, ni mfalme kashazaliwa hapa kwenu, nyie tu ndio hamjui. Jamani, tuko pamoja. Kwa hiyo waliokuja kuwashtua ni watu gani? Hawa mashariki. Sasa ngoja nikwambie, tunaongelea kizazi cha Ibrahimu cha kimwili, lakini Ibrahimu aliambiwa atoke uangalie uzao wake, hawahesabiki. Ni kweli Waarabu hawahesabiki? Haya, kizazi cha Ishmaeli, cha Isaka na uzao wake hauhesabiki. Ni kweli Waisraeli ambao ndio nani hii kizazi cha Isaka hawahesabiki? Mungu alikuwa anakusudia uzao usiohesabika. Sasa hao ni wakina nani? Hapa sasa tutasoma Qur'ani kidogo. Hao ni kina nani? Kwanza tuwatoe huko kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia. Tusoma kwa wakati wako, sura ya 3 aya 29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa kumbe Mungu alikuwa anasema kizazi ambacho kitakuwa kimejazwa dunia hii cha Ibrahimu ambacho hakifahamiki ni kizazi cha kiroho. Soma katika kitabu cha Warumi sura ya 2, nadhani ni aya 23 au ngapi hapo kuendelea, anasema yeye si Mwisraeli aliyekuwa Mwisraeli wa kimwili, si Myahudi aliye Myahudi wa kimwili, bali yeye ni Myahudi aliye wa kiroho. Yaani ina maana Mungu anakusudia Waisraeli na Wayahudi wa kiroho katika nyakati za mwisho. Hawa ndio kizazi cha Ibrahimu ambaye tunajua kupitia Ibrahimu alizaliwa Isaka, kupitia Isaka akazaliwa Yakobo, wakazaliwa watoto 12, na watoto 12 kupitia kabila la Yuda akazaliwa Masihi, na wale waliomfuata wote wanahesabiwa kuwa kizazi cha Ibrahimu. Sasa kupitia huku ndivyo ilivyokuwa hivyo. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani pia inasema katika sura ya 3, hii ni Qur'ani sasa, wenzetu kule wanasema sura 3 ya 68 inasema wale wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata Ibrahimu zamani zake na wale walioamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama hizi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu wananadi ni uzao wa Ibrahimu. Yaani wanafahamu kiimani, baba yetu ni Ibrahimu kwa imani. Wakristo nao wanadai baba yetu ni Ibrahimu kwa imani. Mungu anasema katika nyakati za mwisho yatakuwepo mataifa mawili, Bwana anataka kuwaleta pamoja, kuwaokoa, awaweke pamoja katika ufalme wake. Na mataifa hayo mawili, ndio maana nikasema Biblia inasema kwamba nitawatoa katika nchi ya mashariki. Kupitia nchi ya mashariki, kupitia nchi ya magharibi, tumeona ni uzao wa Isaka na kadhalika mpaka Yesu. Lakini pia kwa mujibu wa historia tumeshaona kwamba Ishmaeli ndio wana mashariki, ndio kizazi cha Ishmaeli na kadhalika, na mwisho alitokea Waarabu. Historia inatuambia ya kwamba Mtume Muhammad alizaliwa katika kabila la Waarabu, kama kabila la Makureishi. Yeye alikuwa ni Mwarabu. Mapokezi na mafundisho mengi ya historia ya mtume huyu inaeleza ya kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashimu, na utaendelea na Waislamu hapa wakija kusomea sira hapo watakwambia alikuwa mtoto wa Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin sijui nani bin nini, watakwambia huko kina Kinana bin Kinana bin Kuzai bin nani, wana majina kibao, na watakutajia kitabu kimoja kinaitwa Al-Rahiq Al-Maktum, kitakuchukua na uzao huo mpaka kukufikisha kwa Kedari, kwa Ishmaeli, kwa Ibrahimu. Kwenye Biblia utasema Yesu alipozaliwa kwa kila kupeleka sijui mwana wale, na mwisho kwa Isaka, kwa Ibrahimu. Na ndio sasa Mungu Ana mkakati na mataifa haya mawili. Lazima atengeneze mpango, na ndiyo maana wana wa Ishmaeli baada ya muda fulani, unajua manabii wote wametoka kwa kizazi cha Yakobo, utakuta manabii wengi hapo wakiwa kwamba waliendelea kutunza ile kumjua Mungu. Bahati mbaya wana wa mashariki walipofika mahala fulani walianza kuabudu masanamu, wakachonga masanamu, wakajaza masanamu. Kitabu cha Al-Maktumu kinasema kwamba kila nyumba kulikuwa na masanamu, kila kona walikuwa na masanamu, walikuwa na masanamu. Mungu asingewaacha waendelee kuwa na masanamu, lazima inue mtu mmoja atakayekuja kuvunja masanamu na kuharibu ibada ya masanamu, kuwaelekeza kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, warudi katika Mungu huyo wa Ibrahimu, Mungu wa kweli. Na Mungu anao huo mkakati na mpango, na ndiyo maana kupitia mikakati na mipango hii, mwisho wa wakati Masihi alikuja, Masihi ambaye ni tumaini la watu wote. Utaona katika Qur'an. Leo tulikuwa na darasa zuri sana, wale ambao mmekosa darasa letu pale. Leo tulikuwa tunajifunza Yesu kwa mujibu wa Qur'an. Tumejifunza yale hapa, lakini Yesu ndani ya Qur'an. Qur'an nzima imejaa habari za Yesu. Na mwisho wa wakati Biblia inatuambia Yesu anarudi mara ya pili. Waislamu wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema hivi karibuni atakuja kwenu Isa mwana wa Maryam. Yaani wanaamini kwamba alikuwepo na ataenda, ameenda, atarudi. Wanao ujumbe kama walivyokuwa na Nabii Bahara, aliwaambia juu ya kurudi kwa Yesu na juu ya kuja kwa Yesu, bado watakuwa na mtu watu wa mashariki kuambia kwamba Yesu atakuja tena, na Muhammad anasema ya kwamba hivi karibuni Isa mwana wa Maryam, yani Yesu atakuja tena. Na unajua unabii huo wanao jua Yesu atarudi. Je, niulize swali, je, itatukuta kama ilivyowakuta Wayahudi? Waje washituliwe, mpaka waje washituliwe, wagongewe hodi, wagongewe hodi na wana wa mashariki. Hivi unajua iko hatari, nyie mnaweza kuja kugongewa hodi na Waislamu kwamba Nabii Isa yuko karibu kurudi. Wangapi tunasoma unabii na kujiandaa kwa kurudi kwa Masihi? Wote hapa tunangojea, na atakapokuja Biblia inasema kwamba atawakusanya wote, watu wa kabila zote atawakusanya, na anawakusanya kwa ajili ya ufalme, wataketi pamoja na Ibrahimu baba yake. Katika nyakati hizi za mwisho, unadhani kwamba harakati hizi za kuwatambua Waislamu kama ndugu zetu katika imani, na ikiwa mahala fulani wengine labda hata hawakukazwa juu ya kurudi kwa Yesu, ni nani atakayewaambia kwamba Yesu ni Masihi na anarudi mara ya pili, isipokuwa ninyi mliokuwa na unabii huo? Lakini kama mkinyamaza, Mungu atatokeza watu kuandaa kwa kurudi kwake mara ya pili. Na ndio maana hizi harakati zipo. Hizi harakati ni za kiroho katika nyakati za mwisho. Ninapomalizia hubiri langu, katika nyakati za mwisho zitakuwepo harakati na Mungu amezitabiri za mataifa haya yaweze kukusanywa kwa pamoja kwa ajili ya kumlaki Kristo anapokuja mara pili. Katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 60, utasoma hiyo. Isaya sura ya 60 ni mpango wa Mungu. Sasa somo letu linasema mpango wa Mungu, mpango wa Mungu kuwakusanya watoto wake katika nyakati za mwisho. Isaya sura ya 60 utasoma aya ya kwanza hadi ya kwanza ya pili labda, afu utaruka ya 6 na 7. Haya, ngoja nisome mimi kama hawajakupa. Haya.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze. Kiukweli unabii wa Isaya unaandikiwa kwa watoto wa Isaka, na mwisho wa wakati watoto wa Isaka, kizazi cha Isaka, na mwisho wa wakati ni wa Kristo, waliompata Kristo. Tunaangalia ile laini ya kwanza. Wanaambiwa ondoka uangaze. Tutaangalia mchana na wakati mwingine. Mwisho wa wakati, katika nyakati hizi Mungu anacho kizazi, kanisa la kweli la Mungu ambao kulingana na unabii Bwana anao wanaitwa Katika ile lineage ambao walibaki kuwa pure, wamebaki kuwa watakatifu, katika nyakati za mwisho wanatangaziwa ujumbe huu, wanaambiwa, na ni kiukweli ni mimi na wewe ndio tunaoambiwa. Soma kitabu hicho.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ehe. Naam. Naam.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Mungu anatangaza katika nyakati za mwisho kutakuwa na giza kubwa limefunga dunia. Unafikiri ni giza gani isipokuwa giza la kiroho? Katika nyakati za mwisho kutakuwa na giza la kiroho limewafunga watu, hawajui mambo ya kiroho, hawajui imani. Lakini Mungu anasema atakuzukia wewe na kuangazia nuru. Si kweli ni ninyi ndio mnaojidai kwamba mna nuru mpaka na nyingine ni ndogo ya kuongoza katika nuru kubwa? Eh? Si ndio mnasema hivyo, mna nuru kubwa alafu na nuru nyingine ndogo wapeleke kwenye nuru kubwa. Mungu anakwambia nuru imekuzukia. Wakati giza limefunga kabila, wewe unayo nuru, ondoka sasa uangaze. Na utakapoangaza, jambo moja Mungu anataka litokee katika nyakati za mwisho, na limefika katika kitabu cha Isaya sura ya 6 aya ya hapo hapo aya ya 6 na 7, 60 6 na 7.
Wingi wa ngamia utakufunika.
Unajua, kwa mujibu wa Biblia, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 100 aya nadhani ni ya 3, anasema sisi tu kondoo wa malisho yake. Tunaambiwa hivi. Yaani kuna kondoo, inatumia wanyama kondoo na ngamia. Unapokuta wametajwa kondoo, si wengine ni watu wa Mungu. Lakini kuna ngamia pia. Hapo taja ngamia, ni nani ambao ni waendesha ngamia sana? Wale wanaokaa jangwani ndio wale waendesha ngamia. Endelea.
Ngamia vijana wa Midian na Efa.
Midian ni nani? Sijui kama mlikuwa mnafuatilia somo. Midian ni nani? Ambao sasa wengine hawa hawakumfahamu Mungu wa kweli, hata hawatajwi. Lakini mwisho wa wakati Mungu anataka kuwakusanya wote. Endelea.
Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Naam. Naam.
Makundi yote ya Kedari
Kedari ni nani? Kedari ni nani?
Mwarabu.
Si hapo tumejifunza sana sasa hivi. Endelea.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi
Nebayothi ni nani?
mwana wa Ishmaeli.
Mwisho wa watakusanyika kwa endelea.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali,
Watapanda kwenye madhabahu ya Mungu.
kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu.
Watapanda kwenye madhabahu. Madhabahu ni mahala pa kutangazia jina la Bwana. Watahubiri habari za Bwana, watatangaza habari za Bwana, kwa sababu ujumbe wanao, watazitangaza fadhili za Bwana katika nyakati za mwisho. Nebayothi ametajwa, Kedari ametajwa, watoto hawa wametajwa, lakini mwisho wa wakati wanasema wanapokuja wanakuja na dhahabu, uvumba, udi, manemane. Ndio vitu wanavyo. Hivi vitu havipatikani kwa watu wengine isipokuwa kwa Waarabu. Ukisikia udi, dhahabu, sijui nini, tungekuwa na muda wa semina wale tutakaokuwepo, tutakuja tuangalie mpango wa Mungu wa ukombozi, namna ambavyo Mungu amewatumia Waarabu kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo Mungu anataka waje na hizo dhahabu watangaze fadhili za Bwana. Ndio waliojaa vitu hivyo vyenye thamani. Walikuja wakati anazaliwa, watakuja wakati wa mwisho. Si ndio walizileta wakati wa mwisho, wakati wa kuzaliwa, si ni dhahabu? Yesu kwa taarifa yako alizaliwa katika ukoo maskini kabisa, walikuwa maskini hata hawezi kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, wakaleta njiwa. Herode si ndio alitaka kumuua mtoto, inabidi wakimbilie Misri, nchi ya ugeni. Wangeishije? Wangeishije? Unajua ni Waarabu ndio ambao wamenusuru mpango wa ukombozi mpaka kufanikiwa. Isingekuwa zile dhahabu wameleta, si ndizo ziliwawezesha kusafiri wakaenda kukaa nchi ya ugenini. Wewe utasafiri hapo uende Kenya ukaishi huko, utaishije? Wakaletewa yale mavitu yenye thamani. Walikuwa masikini wakawa matajiri ghafla. Herode anataka mtoto, hao chao mpaka Misri. Wana uwezo. Wamewezeshwa na nani? Waarabu. Katika nyakati za mwisho mpango wa Mungu utatimia katika wakati wetu, hata tutashangaa. Unajua ni Waarabu ndio wenye mafuta, wenye nini, wenye dhahabu, wenye kila kitu. Mungu atakapoanza kuwatumia kutangaza mpango wa ukombozi utashangaa. Alafu wale wana wa ufalme, Msipoangalia mtashangaa Masihi anarudi mara ya pili, msijue. Nini maana yake hapa? Maana yake ni mkazo wa Isaya, ondoka uangaze. Na kusudi la programu za mahusiano ni kuwaita kanisa, kwa maana ya kwamba kusimama katika nyakati za mwisho hizi, kujitambua ya kwamba Masihi anarudi na kuambia ulimwengu ya kwamba Masihi anarudi, ili sote kwa pamoja, kwa sababu Mungu amekusudia kuokoa mataifa yote. Hivyo nadhani Mungu angekaa tu eti watu sasa hivi wako bilioni 2 duniani, Waislamu bilioni 2, eti asifanye mpango wote. Si nyie ndio sema kwamba wamepotea, wamepotea. Wasifanye mpango wote. Mungu anao mpango, na mpango wa Mungu lazima utimie. Usipoutimiza wewe, Mungu atautimiza katika Mungu. Si Biblia ndio imesema hivyo, msipohubiri, msipotangaza habari za kurudi kwa Yesu, hata mawe yatainuka yatatangaza. Na ndio maana tunapoitana kwa habari ya programu za namna ya kuambia ulimwengu wa habari ya kurudi kwa Yesu kama mfalme na Bwana wa mabwana, wengi wanaweza wasiwe hata na shauku hiyo, na yani nia na kusudi la kutangaza mpango, lakini mpango ni wa kimaandiko na Bwana lazima utimize, na atautimiza kupitia namna anavyoweza, kama mimi na wewe hatujaruhusiwa. Tena leo nataka kuwaita wale ambao kwa kweli kwa makusudi wanadhani kwamba wanaomba Mungu awatumie kwa kadri awezavyo. Mchana wa leo tutakuwa na program za mahusiano hapa sana, kueleza zaidi mipango hii ya Mungu. Tutakuwa na muda tueleze sana hapa. Naomba mchana wa leo mrudi, lakini wakati tunamaliza ibada ya leo, ninataka mchana wa leo nione watu ambao tutakuwa na semina hapa, na semina ya kujifunza mambo mbalimbali hapa. Haya mambo wangapi mchana wa leo wanasema kwa kweli kuna nahisi kuna mambo fulani tunatakiwa tujifunze. Hata watu fulani ni wakati tulikuwa na darasa la AMR pale, la kina mama walikuwa pale na kina baba na mashehe wamekuja pale tukakuwa nao. Hili darasa tunataka lidumu. Ndio maana tukaita kwa darasa lile tena lidumu, hili darasa la kujifunza uzao wa Ibrahimu hapa, kujifunza kwa undani zaidi. Lakini ikibidi hata lesoni hapa nimeshatangaza lesoni, tutaanza kuwa na darasa la Kiarabu hapa. Lakini ni mpaka watu wamejifunza, wamekubali kukaa miguuni pa Bwana. Sasa mchana wa leo wakati kwaya inaimba hii hapa, nataka nione wale ambao wanasema kwa kweli mwalimu, ukianzisha darasa la AMR, tuwe na kitengo cha AMR cha mahusiano pamoja na wale niliokuwa nao pale, ili tuanze darasa upya. Tutatangaza immediately, nitaanza semina kabambe kabisa. Sema mimi nataka hilo darasa, lakini naona Mungu kumbe ana mpango na maisha yangu. Naomba mchana wa leo uje mbele wakati kwaya inaimba. Karibuni kwa. Wewe uje hata kabla hawajaimba. Alafu naomba